Kwema.
Sasa hivi kuna kijana anakimbia, sijui nimemwona kapita hapa.
Hapana, sijamwona kijana wowote.
Sasa hizi dada, kwema. Kuna mtu tulikuwa tunakimbizana naye, sijui nimemwona hapa. Salama.
Mjomba, usiwe na wasiwasi, mimi hata hospitali.
Kumbe natafuta kijana umejificha hapa. Nisikilize nini? Uliza. Nyanyuka tuondoke. Yaani nasumbuka natafuta kumbe kibaka uko hapa.
Sikia basi, sikia, mimi nimekuja nyumbani hapa, sikuja kwenye kukimbia. Nimekuja kubadilisha nguo, hata nikija chooni, mimi niko smart.
Uko smart?
Eh. Ndio sikia basi wana. Hebu
Unabishana,
basi naenda, msipitali unaniumiza. Unaniumiza, naenda sawa, naenda sawa. Naenda sawa, naenda.
unabishana.
Naenda sawa.
Nyuka.
Sikia, naenda.
Kagua.
Sikia, naenda, sikia. Mjomba, sikia, mjomba. Sikia kwanza. Zungumza.
Sikia koti.
Ondoka. Ondoka, ondoka. Wewe. Ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Unisikie? Tuelewane tu.
White Shela, White Shela, White Shela, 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 White Shela, White Shela, White Shela, White Shela, wala la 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 la, yeah. White Shela.
We mbwa, bado unanifuata nyuma tu. Kama mtu aliyokusaidia yupo kituo cha polisi. Kwa hiyo katika mambo mawili chagua moja, kumfuata polisi au kwenda kwenu. Sitaki matatizo mimi hapa nyumbani kwangu, sawa?
Sawa mjomba, naomba unisaidie mjomba, wewe ndo msaada pekee uliobakia. Kweli nilomkosa yule kituo cha polisi na mimi sina pa kwenda. Naomba unisaidie, mimi nitalala hata hapa nje mjomba wangu.
We hapana, siwezi kubeba matatizo mimi mwenyewe, matatizo tosha. Haya maisha yangu siyaelewi, bado nibebe mzigo wa mtu.
Naomba unisaidie mjomba, mimi sina pa kwenda mjomba wangu, sina pa kukaa mjomba, naomba unisaidie. Naomba unisaidie, mimi nitalala hata hapa nje mjomba, naomba unisaidie mjomba wangu.
Usiniletee nuksi katika uwanja wangu. Hebu nyanyuka juu. Sina nuksi tu, maisha yangu meusi. Naona kupiga goti kama kuna msiba hapa, takunijazia watu. Unatia huruma we dada, kama hauna wazazi, ila nitakusaidia sawa. Nisubiri hapo hapo. We mbwa, we mbwa, una bahati huyu mpumbavu mwenzio ukaacha mlango wazi. Nenda ndani kapumzike.
Asante mjomba, asante mjomba kwa kunisaidia mjomba wangu, asante mjomba kwa kuniruhusu niishi hapa. Sina cha kukulipa ila Mungu atakulipa mjomba wangu.
Ah, majirani, eti na yeye asema acha kunilipa. Wewe cha kunilipa unacho, sema tu. Kila nikiangalia mjomba wangu kama amekuelewa elewa hivi, namwachia mjomba wangu. Unapolia utanijazia watu kwa kuna msiba hapo.
YG.
Sasa hivi mjomba.
Safi, karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba.
Huyu yupo?
Ah, unavyoona mjomba wangu, mimi mwenyewe hapa mgeni. Kwa hiyo siwezi jua kama yupo ndani au katoka. Na ninavyomjua mjomba wangu, kama wewe hujalala ndani, basi kuna mtu kalala naye.
Kumbe wewe ndo sababu ya kuto mimi kupokelewa simu yangu wala message kujibiwa, si ndio? Eh? Naongea na wewe. Dada nini?
Ah! Mjomba. Ah!
Wewe nieleze.
Hamna mtu gani?
Jamani.
Ah!
Niache mjomba! Atanieleza kidege John. Napata ni kama mjomba, niache! Niache!
Alija!
Niache mjomba, niache, niache! Wewe! Wewe utanieleza wewe.
Alija!
Mjomba!
Naomba nisikilize.
Wewe unanieleza wewe.
Alija!
Niache mjomba, niache!
Ah,
Wewe. Niwekenge maji wewe. Wewe. Ndio, niache mjomba!
Alija!
Niache mjomba!
Nikwambia nisikilize. Kama nikuta wewe shababu ya kupigana, tafuta uwanja wa kupigania. Sawa? Sio hapa nyumbani kwangu. Usiniletee kesi. Naweza mkauana hapa mkaniletea kesi. Sawa?
Na wewe kidege John, bado vita ndo kwanza
Kelele. Naomba chukua viatu vyako uondoke kwenu. Alija! Nimekwambia ondoka.
Na vita ndo kwanza inaanza.
Ondoka bwana.
Mbwa.
Hapo sasa ndio mama mwanangu Pididi afagiliwa wanawake. Kwa huu mziki.
Wewe kunguru. Yaani mpaka sasa bado hujaondoka tu. Je, nilikwambia nini wewe? Ndio tuelewani, si ndio? Ni wazi kabisa ni malaya jamani. Ah, naomba uniambie Jamali yuko wapi? Kwani kiziwi, bubu, sikia kitu gani?
Naomba unisikilize dada. Jamali amekamatwa na mjomba hayupo. Alafu pia nikimwangalia mjomba haeleweki. Eh? Sababu Jamali anatakiwa kwenda kutolewa dhamana. Kilichobaki hapa ni mimi na wewe kwenda kumsaidia Jamali. Sio kuwaza hicho unachokiwaza kwenye akili yako.
Hebu niondolee madrama yako, nishakuchoka kila siku na madrama madrama. Nimechoka tu Jamali kwa kituoni, sijui polisi kakamata tu kafanyaje. Ili nikuamini au endelee kukaa hapa? Sikiliza nikwambie, hapa huwezi kukaa. Sijui unanielewa? Wewe ni malaya tu. Umekuja kutaka wanaume za watu. Hasa ni wakufukuzwa wewe. Unanisukuma mimi? Unanisukuma mimi? Wewe jinsi ya kunisukuma mimi unapata wapi wewe?
White Shela, White Shela, White Shela, White Shela, wa la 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 la, yeah. White.
Samahani afande, naomba nizimue kidogo. Ah, bwana afande, samahani sana. Unajua yule mjomba wangu mimi ndo mama na mimi ndo baba, na hapa afande, mimi nipo kama mama, na unajua mzazi akiwa na uchungu na mwanawe, japokuwa maziwa yangu ni madogo sana, lakini yule ndo mwanangu.
Hebu kuwa straight. Kwa sababu unaona unazunguka tu unazunguka tu, sioni maana. Hebu nenda, unazungumzia kitu gani?
Kunitoa kituoni hapa kuleta pembeni kwa ajili ya kitu gani hasa?
Ah, utanielewa afande. Pointi yangu ni mjomba wangu Jamali, nataka tufanye kitu. Nimekuja ili kumchukulia dhamana, na akishatoka tu mjomba wangu nitakupatia mengi nono. Nadhani wewe mwenyewe unajua hauwezi kushinda vitu hivyo. Sasa basi, nahitaji umtoe Jamali.
Unataka kunipatia rushwa? Jeshi la polisi unataka kunipatia rushwa?
Hapana, sio rushwa.
Hivi nyinyi wazazi mnadhani kila polisi ni mpenda rushwa? Ina maana mnaruhusu watoto wenu wafanye uhalifu ili kwa sababu eti ana haki ya kutolewa dhamana. Sasa mimi ni askari mwingine, umenielewa? Jamali dhamana ni haki yake, lakini sasa kama ulivyokuja hivyo umelewa, nahitaji uje na mtu mwenye akili timamu ili nizungumze naye kiakili aweze kunielewa na Jamali nimtoe kwenye kituo.
Hivi nyinyi polisi, kwa nini mnapenda kutudharau sisi walevi? Na kama tungekuwa sisi walevi hatuna akili timamu, basi hii pombe singehalalishwa. Unajua kwa nini serikali imehalalisha hii pombe? Kwa sababu sisi walevi tunachangia pato la taifa. Sijui unielewa?
Naomba unielewe. Ukiendelea hivyo.
Afande, afande, hivi wewe unadhani hiyo kazi ya askari ni kazi nzuri sana? Ingekuwa kazi ya maana, singefanya kazi ya kukimbizana na sisi walevi na vibaka. Mwewe sasa, omba Mungu mjomba wangu asitoke polisi. Akitoka tu naye nitamwambia aje kuwa askari, alafu nione utamkamata nani. Mwewe.
White Shela, White Shela, White Shela, Mazela.
Ndugu yangu, kama tulivyozungumza, ndugu yenu huyo hapa nimekabidhi, lakini kama kawaida hii nimemtoa tu kwa dhamana, lazima arudi kuwa anaripoti. Sisi tumeelewana, sababu mwanzo alikuja huyu mjinga mjinga huyu anaongea utumbo tu, sikumuelewa chochote, kwa sababu wewe umekuja mwenye akili timamu, tumeelewana, si unaona jambo limeenda safi? Jambo limeenda safi kabisa. Lakini huyu wa mwanzo huyu, jinga mtu. Sasa basi, naomba niondoke. Lakini kama tulivyozungumza basi, kwamba huyu jamaa alikuja akasema chochote kitu.
Hivi wewe Poti, chochote kitu gani unachozungumzia? Wewe si ulisema sio askari wa kupenda rushwa? Unazungumzia nini?
Naomba unyamaze, sizungumzi na wewe. Nishakwambia tangu mwanzo, huna akili ya kuzungumza na mimi. Nazungumza na mwenye akili timamu, sio wewe.
Babu Kim, hili swala naona linakaribia kumalizika. Kwa hiyo mimi sioni haja tena kuanzisha kikwazo. Muhimu tumempata Jamali, acha tumpatie kituo kingine aende kuendelea.
Watu kama nyinyi tunaowataka sisi. Ni watu wenye akili timamu kama nyinyi. Basi kama nilivyozungumza awali, kila Jumatatu aje kuripoti. Sijui tumeelewana.
Tumeelewana, hamna shida.
Tumeelewana.
Ngoja kwanza. Sasa poti hela umeshachukua, tumekugea. Huyo mjomba wangu mimi uko wapi jamani?
Hivi una akili timamu kweli? Na ndio maana mara ya kwanza nilikwambia kwamba siwezi nikazungumza na wewe mjinga. Huna akili, hizo pombe zinakuharibu. Sasa basi, unazungumzia Jamali, wewe unazungumzia Jamali yupi?
Jamali mjomba wangu mimi, kwa sababu mimi ndo mama na mimi ndo baba. Uchungu wa mwana.
Babu Kim, wewe unamzungumzia Jamali gani? Wakati Jamali ni huyo hapa.
Samani.
Bila samani.
Kuna nini kilichotokea?
Sijui, nimemkuta tu kaanguka.
Hakuna mtu yote aliyekuja hapa kufanya fujo?
Hapana, sijaona mtu yoyote.
Mjomba, subiri. Kama amki. Endelea dokta.
Kaka samahani. Wewe tatizo lolote la kuanguka?
Hapana. Hata mwenyewe nashangaa. Ila asante sana. Maana msaada ulioonyesha ni mkubwa sana. Pole sana.
Asante.
Lakini hivi nini kilichotokea mpaka ukawa katika hali kama ile?
Baada ya wewe kukamatwa,
Tulikuja kituoni na mjomba. Tulipofika kituoni tukafukuzwa kutokana na mjomba alikuwa amelewa. Baada ya hapo alikuja mdada akasema anaitwa Chala. Samahani kakaangu, kwa hichi kitu ambacho nitakwambia, naomba unisaidie sana. Kiukweli nilipishana kauli na yule dada, nikajikuta napata na hasira kali.
Na imani inatosha.
Ndio.
Ila kuwa makini sawa? Sio unakumbuka? Ukipita pale kwa Mama Juma pale, ile nyumba yenye chumvi nyekundu. Unaingia kushoto. Mbele kidogo tu kutoka kwa Mama Juma hii kibao. Sawa? Kuwa makini.
Sawa.
Ah, Sonia. Samahani mama.
रब के सामने, सबके सामने, रब के सामने nipe nafasi, nipe nafasi nyingi moyoni mwako, nipe nafasi, nipe nafasi nyingi moyoni mwako, nipe nafasi. Oh, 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 oh.
Umeona kofia? Hiyo nimekupa kama alama. Endapo ikitokea bahati mbaya umepotea au umesahau njia ya kurudi nyumbani, unavua hiyo kofia, muonyeshe mtu yoyote yule kwamba mwenye kofia hiyo unamfahamu. Sawa, na imani utafika jambo. Ila imekupendeza.
Asante.
Ah, mjomba ametoka tangia asubuhi. Vipi, kuna shida?
Ndiyo, shida ipo. Juzi nilikutana na mjomba wako Kirobo njiani na alinieleza kuwa ana shida na anahitaji msaada wangu. Mimi niliamua tu kumsaidia kwa sababu nakujua, namjua na mnanijua. Na shida yenyewe sababu ilikuwa ni wewe. Ulikuwa umekamatwa na unahitajika kutolewa dhamana. Katika harakati za kukutolea wewe dhamana, kulikuwa kuna pesa kidogo inahitajika ili kukamilisha hilo zoezi. Na hakuna mtu yoyote yule Aliyeweza kuchangia hiyo pesa zaidi yangu mimi. Sasa basi, nilikuja kwa kuhitaji pesa ambayo inatoka kwa mjomba wako ili anilipe.
Sasa kwambie kitu kimoja. Mimi nikupe pole sana. Kwa sababu mjomba wangu nafahamu mwenyewe jinsi alivyo. Kuna swala lolote linalohusiana na pesa, yaani humwambii kitu kabisa. Ni sawasawa na mbwa aliyekatwa mnyororo na kuachiwa barabarani anatembea. Mimi nikwambia kitu kimoja kwamba usitegemee kwamba utapata pesa kutoka kwa mjomba. Ila niachie muda, wewe nenda. Sawa, mimi baadaye nitazungumza naye. Alafu kesho wewe njoo.
Yaani maisha yananichekesha sana. Yaani mimi tena niutoe mguu wangu hapa niondoke, kesho ndo nirudi. Wakati mjomba wako tu nikikutana naye ananiambia kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo unaona nipa ahadi ambazo ananipa mjomba wako, si ndio?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Ila mimi niko pamoja na wewe. Yaani usikijua wewe kwamba hili jambo nimelichukulia kama nimefanyiwa mimi. Kwa sababu wewe kufanya kwa nia mbaya. Na ndio maana nimekwambiaje, wewe nenda. Mimi nitazungumza naye. Alafu wewe kesho njoo mawili ukute pesa au tutafute njia nyingine mbadala. Lakini sio kwa ubaya.
Ama kweli anasema tenda wema uende zako. Na laiti ningejua kama yatatokea haya yote, wallahi nisingesubutu hata kushiriki katika huu msaada. Labda nikupe huu ujumbe, nitakapokutana naye mjomba wako, ama zake ama zangu. Dada.
Nisikilize dada. Samahani, nahisi unanifahamu na wewe nakufahamu, ndio maana nilivyokuita ukasita. Usiniogope. Sasa hivi nipo kawaida kabisa, nimeshauvua uaskari, nipo mtu raia mwema. Umenielewa? Anyway, tuachane na hayo. Unajua siku ile nilikuja pale nyumbani kwenu nikakuulizia kwamba Jamali unamfahamu, ukadai humfahamu, na bahati nzuri akatokea. Sasa yule Jamali ni mumeo au ni nani yako?
Jamali ni kakaangu. Jamali ni kakaangu.
Sasa una kumbe Jamali mshenzi yule kibaka, anakuwaje na dada mzuri kama wewe eh? We dada mzuri, beautiful angel, eh? Majina yote mazuri unastahili kupewa wewe. Jamali, unakuwa kibaka afu na dada mzuri kama hivi. Anyway, nakuomba sasa, unajua leo ni raia mwema, alafu na mtoto mzuri kama wewe unastahili kuishi na watu kama sisi wenye pesa zetu mjini. Unajua wewe ni binti mzuri sana, na tangu siku ile nilipokuona pale roho yangu ililuka, kwa sababu nilikuwa kwenye majukumu yangu, nikabidi nikaze moyo nitimize kwanza wajibu, afu then nitakutafuta. Lakini kwa bahati nzuri nimekutana na wewe. Mimi nataka niishi kwako, nijiweke. Unaonaje? Ili Jamali awe shemeji yangu. Yaani akiwa shemeji yangu, mimi simkamati tena, nitamruhusu tu afanye ujinga ujinga. Nitamruhusu afanye ujinga ujinga. Kwa hiyo kubali kuwa na mimi. Umeelewa? Kwanza ukiniona, anyway, tuachane na hayo.
Tunaweza tukabadilishana mawasiliano?
Mimi sina simu.
Una simu mtoto mzuri kama wewe? Eh? Malaika, angel. Jamani. Sasa tunafanyaje? Jamani. Mtoto mzuri kama wewe unakosaje simu? Eh? Nikubalie mimi, simu nitakununulia, kila kitu nitamaliza. Sijui umenielewa? Eh? Umenielewa mtoto mzuri eh? Basi kama una simu, basi mimi nitakuelekeza sehemu ninapopatikana. Na imani hutoniangusha na kutegemea. Wewe njoo mtaa wa Vianiza, mtaa wa pili kutoka mtaa hii. Ukishaulizia tu mtaa wa Vianiza utanikuta mimi pale. Ukiuliza tu Afande Shabani unanipata. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Fanya hivyo mtoto mzuri.
Mjomba, mjomba wangu mimi, mama Nzala. Mbona jicho limekutoka mjomba?
Vipi mjomba?
Ah, na kwa nini sikujibu? Safi mjomba.
Hebu nisikize mjomba. Hapa namtafuta Babu Kim. Hivi unanionea?
Na kwa nini sikwambia ukweli? Mjomba bwana, unamuuliza Babu Kim, Kim Kardashian au Kim nani?
Nisikize kitu mjomba. Biro. Usichokijua wewe kwamba Babu Kim baada ya kuzaliwa mamangu mimi ndo akafuata yeye, ambaye wewe ni rafiki yako, mimi ni mjomba wangu. Naomba niambie Babu Kim yuko wapi?
Ah, mjomba kweli umepagawa. Maneno gani unaongea baada ya kuzaliwa mama yako wewe? Hapo umechanganya baba mjomba. Mjomba kuwa makini. Umepagawa na nini mjomba?
Nimetoka Mwanzige sijamuona. Nimeenda kwa Mzee Mchuku sijamuona. Pia nimetoka Ubanda sijamuona. Nikasema mguu wangu huu mpaka kwa Bilu. Naomba niambie Babu Kim yuko wapi? Usichokijua kwamba Babu Kim amenikosea sana. Yaani kiasi kwamba nasikia mashetani yangu hivi nataka kuamka hivi.
Babu Kim bwana mimi sijamuona. Au atakuwa yupo Facebook. Atakuwa yupo chaji. Atakuwa yupo chaji. Ah, mjomba. Mjomba umepagawa wewe. Mjomba unaonekana kabisa uko sawa.
Naomba nisamehe Maganga. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe Maganga. Naomba nisamehe Maganga. Nakuomba Maganga. Naomba nisamehe.
Siwezi kukusamehe hata kidogo.
Nisamehe Maganga nakuomba. Naomba nisamehe. Nisamehe Maganga. Ah! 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 Nisamehe Maganga. Nisamehe Maganga nakuomba. Nisamehe. Nisamehe. Nisamehe Maganga. Nakuomba. Nakuomba
Sonia. Sonia.
Naomba nisamehe Maganga. Nisamehe. Nisamehe Maganga naomba.
Niache! Siwezi!
Naomba. Nisaidieni. Nisaidieni. Naomba. Nisaidieni. Nisaidieni. Naomba nisaidieni.
Cheupe
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
kama white paper au yule malaika. Mbona kila siku nyumba hii tu? Au atakuwa nyota ya jaa yenyewe yule? Ah, jamani nyinyi, Mungu anaumba. Sasa nyumba hii nani atakuwa anapata pale? Jamali au mjomba wake yule mlevi kama mbwa? Jamani nyinyi watu wanakula pazuri.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla.
Ah, Swaiba.
Vipi tena? Mbona mapema mapema tu kwenye nyumba yangu achungulia? Kulikoni?
Wewe maswali gani hapa tunaulizana? Kwani wewe uoni?
Naona mnazi juu kuna vidaka. Afu na wewe ndio nahisi utakuwa unakuja kuiba madafu hapa. Pumbavu. Itakuwa na wewe siku hizi umeanza kulewa eh?
Ah, hamna Swaiba. Yaani labda ulivyokuwa unakuja huku ndo kimenichanganya changanya huko. Kwani yule nani nilomuona hapa? Leo nina siku ya pili, siku ya tatu, kila nikipita naona kitu cheupe kama white paper.
Ninapokujua wewe tayari ukiona kitu tu mtaani basi tayari. Sasa yule ni mgeni wa mjomba
Ah, wa Jamali.
na mjomba mwingine mimi kama sio yeye.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Huyo mjomba wako ulomzungumzia Jamali huyo yupo huko anakutafuta. Kawa na jazba, kawa dimoso kama Isa Chula Msela. Yaani akili zake haziko sawa kabisa.
Wewe mjomba Jamali umjui. Yule hajachanganyikiwa. Sasa nitafuta mimi mjomba wake. Kanimisi. Sasa basi yule ni mjomba wangu mimi. Yule mimi mwanangu. Mimi ndo baba na mimi ndo mama. Unaona maziwa?
Lenyewe hilo
Hebu lishike kwanza. Ndo kanyonya hapa.
la mama mzazi.
Kwa hiyo Jamali achana naye.
Ah.
Ana shida. Mimi si ndo mjomba. Yule ana shida. Alafu sikia. Hapa sio sehemu sahihi ya kuzungumza.
Namuulizia Afande Shabani, amenielekeza hapa katika mtaa wa Vianinza. Nikimuulizia tu mtu yoyote atanipeleka sehemu husika.
Afande Shabani,
Ndio.
ulikuwa na shida na gani? Umeibiwa nini? Na kama umeibiwa, bora useme mapema, mradi nikuelekeze, kwa sababu Afande Shabani kuna mazingira fulani anatakiwa umchezeshe mwamala na uweze kufanya kazi yako.
Hapana, mimi na shida naye tu.
Au ifie tu.
Hapana, mimi na shida naye tu.
Sawa. Oh, Adusko.
Kama unavyoona kazi yangu ndo ile nishaimaliza. Kilichobaki kwako tajiri kama tajiri.
Chukua bwana. Tusiendelezane bwana wewe, sisi watoto wa kiume. Sasa haina noma, mimi nashukuru basi.
Hapo nyama. Tajiri kama tajiri. Ukifa una baya. Ukioza unuki baba. Hata ukinuka ukeli majani.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Yaani mimi mtaa huu wote huu wananijua Afande Shabani. Umenielewa? Kwa hiyo hii mtaa huu ukisikia tu Afande Shabani huwezi ukapotea. Lakini nikushukuru mara ya pili kwa sababu umeitikia wito wangu. Kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Vipo kupata shida shida huko, maana inaonekana ni mgeni maeneo haya au mwenyeji?
Hamna, nimeulizia. Nimeulizia kwa bahati nzuri hivyo amenifikisha mpaka hapa.
Na kitu kingine ujue hapa sio sehemu salama sana kwa kuzungumza mimi na wewe. Kwa hiyo ucheleweshaji ni mwingi. Kwa hiyo mambo yasiwe mengi. Nimekununulia simu kwa ajili ya mawasiliano. Chukua simu. Usiogope, wewe chukua tu, nimekununulia kwa ajili ya mawasiliano. Si ulisema una simu? Chukua. Chukua basi jamani. Kwa hiyo kuwa na amani. Hiyo ni zawadi yako. Na laini kila kitu. Kwa hiyo tutakuwa tunawasiliana mimi na wewe. Umenielewa?
Sawa. Basi mimi nilikuwa naomba niondoke sababu kakaangu alitoka na aliniacha nyumbani na nimetoroka. Nahofia sije akawa akarudi akanikuta akanikosa.
Basi haina shida. Mimi nakuruhusu. Wewe ondoka, lakini usisahau kuwasiliana. Umesikia?
Sawa.
Wewe mwai kakako mkorofi huyo anaonekana. Bado tu anaendelea na ukibaka ubaka wake mshenzi wewe.
Vipi?
Shemeji yupo ndani?
Emwe. Si nimeshakwambia kwamba wewe usimuite shemeji? Ha? Kwa sababu unaweza kumuita shemeji na yeye akawa ndani au kuna mtu nje akasikia huko. Watu wakanifikiria vibaya. Sio shemeji yako yule.
Hiyo inaitwa michambo.com. Inaonekana nataka uchukue mikoba ya Dida. Haona kwa kuachia ulisi. Maana sio kwa michambo hiyo. Sasa hapo unanijibu, unaniuliza, unanichamba. Wewe kule polisi kuna kitu amekufunza. Maana tangu utoke polisi kazi zote hujaona za kufanya. Kuuza bangi umeacha, wizi umeacha. Wenzako wanapala samaki, wewe unapala miwa.
Hivi ndugu yangu unamchukulia nini? Eh? Naona sasa unavuka mipaka, si ndio? Maana wanasema ukicheza sana na mbwa utaingia hadi msikitini. Kwa hiyo nakufananisha kama na mbwa tu. Hebu sema kilichokuleta.
Ujue
Dog dog. Sikia nikwambia kitu kimoja. Mimi usiniite mbwa. Sawa? Niite kizabizabina. Kizabizabina unajua maana yake nini? Ushawahi kuona mlango wa pikipiki hata siku moja? Sasa usichokijua, huyu mwanamke wako ndani anatembea na Afande Shabani.
Unasemaje?
Ndio usichokijua. Mimi ndo nilikuwa kuadi na Afande Shabani kama unapopajua kwa unapokaa. Mtaani kwao kuna baa kwa nyuma. Mimi mwenyewe ndo kuadi.
Nadhani umenisahau, si ndio? Eh? Sasa hivi unaanza kunipanda kichwani, si ndio? Hivi nikionyesha silika yangu hapa, hakuna mtu anaweza kanizuia. Nikibadilika na kuwa kama simba. Wewe hizo habari umezipata wapi?
Na tusifike huko sasa mzee wangu.
Naona sasa unanizoea sana, si ndio?
Kumradhi. Wahindi wanasema, wanakwambia kasese hapo kyake hinam. Ukija kibongo bongo utasikia ni Kajoli wa India, Kaja Bongo pamoja na Shokani. Ukitaka mkanda kamili, unga makoto.
Unasikia? Nenda kanisubiri kwa mbele nakuja.
Namaste.
Nafasi nyingi moyoni mwako, nipe nafasi, nipe nafasi nyingi moyoni mwako, nipe nafasi, nipe nafasi nyingi moyoni mwako, nipe nafasi, nipe nafasi nyingi moyoni mwako, nipe nafasi. Oh, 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 oh. Oh, oh, una macho mazuri unavutia, ukinipa nafasi nitatulia, sura yako nzuri we malaika. Oh, Rab ke samne, sabke samne,
Rab ke samne, sabke samne,
Rab ke samne, hebu oh, yeah. Nipe nafasi nyingi moyoni mwako, nipe nafasi, nipe nafasi nyingi moyoni mwako, nipe nafasi, nipe nafasi nyingi moyoni mwako, nipe nafasi, nipe nafasi nyingi moyoni mwako, nipe nafasi moja tu, uwe wangu mimi